Kwa upande wangu namtazama kama naweza kusema ni mkombozi wa tasnia.
Fulani, lakini ni kwa wote. Dr. Reginald Mengi ni mtu ambaye aligusa maisha ya watu wote. Kwa hiyo kama unajua watu ambao ungependa kuacha na kuweka kumbukumbu ya kupiga picha na kufanya hivyo, unakaribishwa sana katika eneo hili.
Kupitia platform zake wengi tumeweza kupata riziki, tumeweza kupata exposure, kuonekana. Vile vile pia kupitia shughuli zake za kijamii kama kujumuika na walemavu.
Kwa wale ambao wanahitaji huduma ya kujiweka comfortable kidogo, nadhani nilitangaza huu utaratibu hapo mapema, lakini kama kuna mpya ambaye ameingia hivi karibuni, basi kwa wanawake, kina dada, kuna sehemu mbili ambazo tumeziandaa, upande wa kushoto na upande wa kulia wa nyumba hii hapa nyuma, kuna sehemu ambazo zimeandaliwa.
Nashukuru nimewahi kualikwa kama mara mbili na kushiriki pamoja, na vile vile pia kupitia shughuli zote za kijamii zinazofanywa na platform zake. Tumeweza pia kushirikiana, lakini vile vile pia kama sehemu ya jamii naweza kusema ni pigo kubwa, na kama mwanajamii naona kabisa
Lakini kwa kina baba, kina kaka ni nje pale eneo ya parking, kuna maeneo kadhaa ambayo yameandaliwa, na kwa watu wenye ulemavu vile vile kuna maeneo ambayo yapo katika eneo hilo kwa ajili ya kina kaka wanaume pamoja na kina dada upande wa nyuma.
kuna pigo kubwa na kuna mtu mkubwa ambaye tumempoteza. Hivyo tushirikiane pamoja, tumuombee ili Mwenyezi Mungu aweze kumpokea. Kujifunza kikubwa ni kurudisha zaidi kwa jamii, kurudisha zaidi kwa jamii, kwa sababu vitu vyote ambavyo Mungu anatujalia ni vitu ambavyo vitapita, tutaviacha.
Tunashukuru kwa ujio wa mwenyekiti wa wafanyabiashara wanawake Tanzania Jacqueline Maleko, shukran sana, pamoja na mzee wetu Dr.
Kwa hivyo kadiri tunavyopata nafasi, kadiri tunavyojaliwa, turudishe kwa jamii mara nyingi, tuweze
Edmond Mndowa, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi CCM Taifa.
kujumuika pamoja na kugawana na ambao wenye uhitaji zaidi.
Shukran sana tumeendelea kufika.
Hicho ndio kitu kikubwa zaidi ambacho nimepata kutoka kwake. Lakini vile vile pia kutokuwa mchoyo wa nafasi. Umeona, tunaona kupitia vyombo vyake watu wengi tumeweza kujulikana humo, mamia na mamia maelfu ya wasanii tumeweza kupata platform ya kuweza kutangaza kazi zetu na kupata riziki. Kwa hiyo kadiri unavyopata nafasi, basi unatengeneza platform kwa ajili ya watu wengine na kuweza kupata riziki zao.
Okay, Beni, tuendelee kidogo. Kwa namna moja au nyingine, ingawa tu ni mdau mkubwa, tunamzungumzia Mengi, lakini pia tuna ndugu yetu kwenye upande wa muziki wa Bongo Flava, Jackie, ambaye aliolewa na Mengi. Labda una maneno gani kwa pole kwa msanii mwenzako kutokana na hili tukio?
Mimi nachomwambia tu kwamba akaze moyo, akaze moyo. Mwenyezi Mungu, sisi tuna mipango yetu, lakini Mwenyezi Mungu ana mipango yake pia, na Mwenyezi Mungu hajawahi kukosea kwenye mipango yake. Na mipango yake Mwenyezi Mungu sio lazima sana tuipende. Kwa hivyo hatuna budi kukubali, umeona. Na mimi nimwambie tu kwamba namuombea Mwenyezi Mungu ampe nguvu, umeona, katika kipindi hichi kigumu, na vile vile pia nimwambie tu kwamba ni mitihani tu ya duniani na yatapita. Ni mambo ya duniani yatapita. Asiache kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele na kumuomba. Kwa hicho ndo nachoweza kusema. Yeah.
Nimesema hivyo kwa sababu unajua watu kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakimwataki kwa namna moja au nyingine, na hii imekuwa ni desturi ya Watanzania ambao unakuta mara nyingi wanaweza kuwa unafanya kitu sahihi ama hujakosea, lakini wanakuhukumu. Labda kwenye hali kama hii, ukiwa kama msanii na wewe pia umeshakuwa mkuu, hata umeshakuwataki kwa mambo mbalimbali, labda unamwambia nini kwa upande huo?
Mimi nachoweza kusema ni kwamba unajua sisi binadamu including mimi, sisi binadamu lazima tutasema tu, lazima tutaongea tu, hata iweje, hata ufanye vizuri, hata ufanye vizuri vibaya, uwe katikati, lazima tutaongea tu. Kwa hivyo kikubwa ni mtu stay true to yourself, umeona, muombe Mungu, be positive, umeona, songa mbele, umeona. Hicho ndo nachoweza kusema, Mungu mbele na focus, kwa sababu kila kitu kitasemwa, hata uwe, hata kama watu hawajui kitu kabisa watasema bado. So ni kumtanguliza Mungu na kuwa positive, tutafika tu. Mungu anakuwa naye ana maajabu yake ya kubadilisha muonekano wa vitu. So kama uko positive utashangaa tu vitu vyako vinanyooka, vitu vyako vinakunyookea vizuri. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa, mtangulize Mungu.